Sekta binafsi na sekta ya huduma, kwa maana hususan sekta ya umma ambayo wengi hapa tunakuwa watoaji wa huduma, tunawajibika kwenye hilo. Kwa zile taasisi ambazo zinawajibika katika utoaji wa huduma, tuziombe basi ziendelee kutoa huduma nzuri ili uchumi wetu uendelee kukua. Lakini kwenye level ya budget tumepata nafasi nzuri ya kwenda kuangalia vyanzo vya mapato ambavyo vinatokana na mapato yasiyokuwa ya kodi. Kwa kiasi kikubwa mawizara ya serikali yanabeba jukumu hilo. Ziko taasisi zinapanga mapato yasiyokuwa ya kodi, lakini yanabaki kuwa ni frame tu. Hakuna kinachokusanywa, hakuna kinachotiliwa mkazo. Niombe sana kwa zile taasisi ambazo zimepangiwa kukusanya mapato yasiyokuwa ya kodi ama mapato ya mawizara, tujitahidi kwa kiasi kikubwa kujipangia kile ambacho tunachoweza kukipata kwa msaada mkubwa wa DFF ama CFF, lakini na baada ya mpango kuweza kwenda kutekelezeka ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakipata kikasaidia uchumi wetu. Kwenye swala la matumizi, viongozi wote waliopita waliotangulia wameeleza. Tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunajibana kwa tulicho nacho, lakini tunakitumia ipasavyo kwa kile tulichokipanga, lakini tunakienzi. Na hakuna wakati ambao muhimu sana wa kuyaenzi bajeti yetu kama ni wakati huu. Mazingira mazuri ya kiutendaji yapo, kwa maana mishahara takriban sisi sote tuliokuwa hapa alhamdulillah, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini utashi wa kisiasa upo, kwa maana kila tunachokihitaji Mheshimiwa Rais amejaribu kuweza kutupa. Kilichobakia ni sisi kama watendaji. Ikiwa utashi wa kisiasa ameuonyesha, basi sisi ni wajibu wetu kumuunga mkono ili kuhakikisha kwamba nchi yetu tunapeleka mbele. Mwisho niwaombe baadhi ya wadau kiwemo Kamisheni ya Utalii. Tunategemea sana utalii. Kwa vyovyote vile tufanye kazi kwenye sekta hii, tushirikiane kwenye sekta hii, tuwe wabunifu kwenye sekta hii. Kamisheni kwa maana ya supervisor ama regulator, kwa wakati mwingine kamisheni ya utalii wenyewe, lakini ndugu zangu wa dhati, tujitahidi kwa pamoja tupate mashirikiano makubwa ili kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa ni miongoni mwa sekta kombozi kwenye uchumi wetu. Pili, kwa mwisho kabisa, tutumie mifumo. Mifumo hii ndio pekee nchi hii itakwenda mbele. Tuondoke na manual. Mabadiliko ama transformation inachukua muda, lakini tujitahidi sana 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 tutumie mifumo. Kwa hivyo niwaombe wote wale, tunazo taasisi, tuna ZICTIA, tuna IGAS, tujitahidi sana tupeleke matakwa yetu, lakini na tuyatekeleze matakwa ambayo tunapewa kuhusu mifumo. Tukiweza kutumia mifumo, basi hakikisha kodi yetu itakushanya na kodi yetu itaweza kutusaidia.